Asubuhi njema, asubuhi ya baraka ambayo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, nikiamini ya kwamba umeweza kuamka ukiwa salama. Basi mtazamaji wangu, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka na Undugu TV, ambapo tutaweza kuendelea na kubarikiwa na neno lake Mwenyezi Mungu pamoja. Karibu.
Mpenzi mtazamaji, karibu tena siku hii ya leo, asubuhi hii tuweze kuhimizana ama tuzidi kutiana moyo katika maisha haya na katika safari hii ya kupambana na mengi yanayotuzunguka. Nashukuru Mungu kwa sababu umeweza kupata nafasi hii tujiunge pamoja kwenye kipindi hiki cha Manyunyu ya Baraka kwa runinga yetu ya Undugu, ambayo bado inazidi kupenda na kuunganisha watu wote, kabila zote katika ulimwengu mzima. Jina ni Reverend Kiamba, Director EKIC Manza, na nashukuru Mungu kwa nafasi hii. Karibu tuandamane pamoja hadi mwisho, tupate na kushukuru kwa neno la asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tuko mbele zako tukikushukuru. Asante Mwenyezi Mungu, tuna furaha kwa sababu tangu jana umekuwa pamoja nasi na tunayo imani kwamba umezidi kutuhudumia kupitia kwa neno lako Mungu wetu, kwa maana wewe hubadiliki na ahadi zako ni za milele. E Mungu wetu, pokea sifa ukiwa katika kiti chako cha enzi. Asante kwa mtazamaji, Mwenyezi Mungu zidi kumuinua, zidi Mungu wetu kuwa pamoja naye, na katika matamanio ya moyo wake Mungu wetu usimpungukie, neema yako imtoshe. Tunashukuru kwa neno lako, wacha likatufaa asubuhi hii Mungu wetu, na uandamane nasi, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Neno tutalipata katika kitabu hicho cha Kumbukumbu la Torati 31, kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 7 na huo wa 8, Deuteronomy 31 verses 7 to 8. Na neno la Mungu linasema kwamba Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawarithisha. Nawe Bwana yeye ndiye atakaye kutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo limefika kwetu, ambalo limekuja kwetu siku hii na asubuhi hii ni kwamba Mungu hataweza kutuacha, Mungu hatatupungukia, Mungu yuko pamoja nasi. Maneno ya jana ambayo tuliweza kuzungumzia ni hayo hayo tu, kwamba nimemtuma malaika wangu aende mbele yako, akulinda kwenye njia, akupeleke mahali nilipokutengenezea. Na asubuhi hii ya leo bado katika safari yao, Mungu anazidi kuwaandaa wana wa Israeli, Mungu anazidi kuwatia nguvu wana wa Israeli, na sasa ni katika hali ya uongozi wa kiongozi mpya. Na ningependa mtazamaji ujiweke kwenye viatu vya Joshua ambaye yuko karibu kuchukua hatamu kutoka kwa Musa, na ni safari ambayo Musa ameongoza wana wa Israeli all the way kutoka Misri. Matukio mengi katika safari, na hivi wako tu karibu kuingia ile nchi Mungu anawapeleka. Na wakati kama huu ambapo Musa ako karibu ku hand over, ako karibu kupatiana kile kijiti kwa Joshua, na jiweke kwenye viatu vya Joshua. Ingekuwa ni wewe, ingekuwaje? Kwamba katika safari hiyo yote kuelekea nchi ya Kanaani, maisha kwa Joshua huenda yalikuwa tu mazuri kiasi, kwa sababu kazi nyingi ilikuwa ni ya Musa kuongea na Mungu na Mungu kumshauri na kurudisha ujumbe kwa wana wa Israeli pamoja na Joshua. Lakini wakati kama huu ambapo Musa amezeeka na atahitaji kupeana hatamu na uongozi kwa mtumishi wa Mungu Joshua, kulikuwa na kuhangaika kwingi, kulikuwa na hali na hisia tofauti tofauti, kwa maana jambo kuu ambalo Joshua atapambana nayo ni ule umilikaji wa nchi ya Kanaani.
Ambayo haikuwa jambo rahisi, haikuwa jambo rahisi, na ndio maana all the way Mungu yupo na ile hakikisho ya kwamba sitawaacha, sitawapungukia, nitakuwa pamoja nawe. Na katika hali hii Mungu anasema na Joshua kupitia kwa Musa, be strong and courageous, kwamba uwe na ushujaa na moyo wa ushujaa na uwe na ule utayari, kwamba you are the person to take these people into the promised land, kwamba Mungu ako mbele yao. Na hivyo hivyo maneno hayo Mungu anaongea nasi siku hii ya leo. Huenda pengine kuna mambo yanafisha moyo wako katika familia, katika eneo unaloishi, ni shambulio, ni mashambulio, ni mambo mengi ambayo yanakufisha, ni mauaji, ni kukosa ile ajira, ni kuamkia dhiki za ulimwengu huu. Lakini Mungu anasema kwamba nitakupa nguvu. Ukiangalia haya maneno ya Musa ambayo anaongea na mtumishi wa Mungu Joshua, kwamba jambo moja ni Joshua awe na ushujaa mwingi, moyo wa ushujaa, tena awe na ule utayari na kujua kwamba ndiye atakaye wamilikisha wale wana wa Israeli nchi ya Kanaani, kwamba Mungu anasema ataondoa ule uoga, waondoe uoga, wawe na yale mawazo ya utulivu, waondoe kuchanganyikiwa na waende wamuadvertise Mungu aliye hai katika nchi ya Kanaani. Mungu ambaye wamemuona kwa macho kwa matukio tofauti tofauti katika safari na kwenye njia. Mungu ambaye amewatendea mambo tofauti tofauti kwenye njia, na huyo Mungu ambaye alitishia wengi na wafalme wengi kwenye nchi ya Kanaani, na kwamba jinsi ambavyo waliposikia mambo na habari za wana wa Israeli na yule Mungu wao, wengi wao walihangaika sana. Na hivi maana yake ni kwamba wana wa Israeli pia na pamoja na Joshua wasijidunishe. Twasemaje? Kwamba wewe umteule wa Mungu, umeamkia mengi, umezidi kupata mengi, yanafisha moyo wako mengi, yanakufanya kwamba upate na ule uoga wa kuendelea na maisha, upate ule uoga wa kung'ang'ana na maisha haya, kwamba Mungu anasema anajua yote, anakujua wewe, anajua matukio yako, anajua wale ambao wanakuzunguka, na anaongea nasi, anasema ataondoa ule uoga, ataondoa hicho ambacho kinakusumbua, na kwa maana ameandika mambo yetu kwenye kiganja cha mkono wake. Narudia na kusema kwamba Mungu ameandika watoto wake kwenye kiganja cha mkono wake. Mungu ameandika hiyo ndoto yako, ameandika hiyo huduma yako, ameandika huo uhusiano wako. Mungu ameandika ndoa yako kwenye kiganja cha mkono wake, na maana yake ni kwamba ni kumbukumbu, kila wakati yuko pamoja nasi. Na wakati anapoweka haya maneno mbele yake kwamba yuko na anatuwazia mema, yuko pamoja nasi na yuko katika hali za kutuombea na kutuelekeza na pia kutulinda na kutupeleka na kutufikisha mahali ambapo tunahitajika. Kwa hivyo tunasema kwamba uaminifu wahitajika ili tupate baraka za Mungu. Kule kuamini neno lake kwamba ni Mungu amesema sitakuacha, kwa nini ufadhaike? Ni Mungu amesema kazi utapata, kwa nini uhangaike? Ni Mungu anasema hiyo huduma utaifanya na itafanikiwa, kwa nini uhangaike? Nilisema jana kwamba kuna mengine yatakuja mbele yako, matukio ambayo yataleta kauoga, uone ni kana kwamba kwa sababu nimekuwa ninaanguka kila interview, hata hii naenda najua kwamba nitaanguka. Kwa sababu nilianguka mtihani wa form 3 kwenda form 4 na wa term 2, najua hata huu wa national nitaanguka. Kwa maana nilijaribu huu uhusiano na nikafail, najua kwamba hata huu utafail. Hapana, hiyo sio Mungu wetu. Yeye habadiliki na kile chema atatupa, na kile ambacho hakitufai, ana mambo mengi, ana watu wengi, ana matukio mengi ya kuyaleta mbele yetu ili atuondolee. Ndio ile hakikisho ya Warumi 8:28 kwamba kila jambo linatendeka kwa wema kwa wale ambao wanamwamini.
Likitendeka liwe mbaya liwe nzuri, pokea kwa uaminifu, na mwishowe utasema kweli, ilikuwa iwe hivi ndiyo sasa nipite mtihani, ilikuwa iwe hivi ndiyo sasa nipate watoto, ilikuwa iwe hivi ndiyo sasa nihudumu Mungu, ilikuwa iwe hivi ndiyo mambo yawe hivi kwa wema, kwa sababu Mungu wetu anatuwazia mema. Kwa hivyo haya maneno ya Mungu kupitia kwa Musa yalikuwa ni maneno ya utulivu, ilikuwa ni maneno ya kuwatia moyo wana wa Israeli, ilikuwa pia ni faraja kwa Joshua kwamba Musa amemwondokea, lakini Mungu hajamuondokea. Aliyewatoa Misri alijua katikati ya safari, njiani kuna matukio tofauti tofauti ambayo yatazidi kuwajenga, yatazidi kuwainua, yatazidi kuwafuta karibu na Mungu, mwishowe wafike katika nchi ya Kanaani. Na kwa hivyo Mungu huyu aliyemtokea Musa na akaongea na Joshua na wana wa Israeli, asubuhi hii ya leo ana address issues zako na mambo yako ambayo umeamkia. Iamini neno lake, hata kupungukia wala hata kuacha. Na hata tukimkimbia, nimesema kwamba hata tukimkimbia, hata tukimkataa, Mungu wetu habadiliki. Hata mawazo yetu yakituhangaisha, hata tukijibembeleza na tuone kwamba tunaweza kufanya shortcuts, twaenda twapotea, lakini hata tukirudi utapata kwamba ahadi ya Mungu ni ile ile, bado haijabadilika, kwamba ahadi yake yadumu milele na milele. Kwa hivyo ni jambo tu la kuamini kwamba Mungu yuko pamoja nasi, hatatuacha. Huenda leo hatuna ile wingu, the pillar of cloud, huenda hatuna, wala hatuna the fire ama ule moto wa kutuongoza na kutuelekeza katika mambo ulimwenguni huu, hata kwa mambo yetu ambayo yanatusumbua. Huenda hatuna hii physical, the cloud or the pillar of fire, bali tuna symbols za God's presence. Na nimesema kwamba Mungu anapokuja na kukuhudumia, Mungu anapokuja na kuaddress issues zako, anaweza kutumia watu, anaweza kutumia matukio, anaweza kutumia mambo tofauti tofauti ili aweze kujidhihirisha. Na nilisema kwamba Yesu ni Emanueli, Mungu yuko pamoja nasi, na jinsi ambavyo aliwaongoza wana wa Israeli na lile wingu la the pillar of cloud, jinsi ambavyo aliweza kuwaongoza hata siku ya leo. Kuna pillars ameweka katika maisha yetu za kutuongoza, na ni kukumbushana tu jinsi ambavyo Mungu anawakumbusha wana wa Israeli kwamba kwa miaka 40 Mungu amezidi kuwa mwaminifu. Japokuwa wao mara kwa mara walianguka, mara kwa mara walipotoka, mara kwa mara walimghadhabisha, mara kwa mara walimgeuka Musa, lakini kwa miaka hiyo 40 Mungu aliwaongoza, akawapa chakula, akawapa maji, akawapa viongozi na akawapa chochote ambacho walihitaji, kila kitu walipewa, na akaweka ahadi yake. Kwa hivyo kwa wana wa Israeli, hata wakati kama huu ambapo wako tu about to get into the land, Mungu kupitia kwa Musa anawakumbusha kwamba ni wazidi kuamini, wasiogope Wakanani hao, wale ambao wanawazunguka na mambo ambayo yanawazunguka, wasiogope kwa sababu yuko pamoja nao na atawaongoza. Sijui asubuhi hii mpendwa mtazamaji, umezungukwa na nini? Sijui una yapi ambayo yanakusumbua? Una uoga wa nini? Na huo uoga unao unatoka wapi na utatoaje? Utatoa uhai wako ni kwa sababu una uoga wa jambo fulani. Utaangamiza familia yako kwa sababu una uoga fulani. Utaiacha hiyo kazi kwa sababu una uoga fulani. Ndoto zako zitadidimia kwa sababu una uoga wa jambo fulani. Mungu anasema nini asubuhi hii? Kwamba uwepo wake uko pamoja nasi, atatuongoza katika safari hii, atakaa nasi kwenye hali zote katika maisha haya, na mwishowe atuchukue tukae naye milele na milele. Kwa hivyo mtazamaji, usiogope wala usifadhaike wala usitishike kwa hayo ambayo yanakuzunguka. We have this wonderful assurance kwamba Mungu hatatuacha, hatatupungukia, na tusisahau kusoma neno lake kwa maana hili neno ni faraja, hili neno ni inatukumbusha Jinsi ambavyo aliwatendea wengine, anaweza kuwatutendea hata siku ya leo. Katika udhaifu wetu, katika unyonge wetu, tuendelee na kumtumainia Mungu. Imani yetu isipungue, kwa sababu yuko pamoja nasi milele na milele, na neno lake kwa maana ni la kweli na naamini atatimiza hicho ambacho alisema. Kwa hivyo haya maneno ambayo tu alisema na Musa, anasema nasi hata siku hii ya leo kwamba ndiye atakayetutangulia kwenye shughuli zetu, ndiye atakayetutangulia katika matukio yetu, ndiye atakayetutangulia kwa mambo ambayo yanatuzunguka, na anasema kwamba atakuwa pamoja nasi, hatatupungukia, hatatuacha. Kwa hivyo tusiongope wala tusifadhaike, tuondoke asubuhi ya leo tukiwa na ile nia, ile nguvu na ile morale ya kujua kwamba yeye aliyeanzisha haya ana uwezo wa kukamilisha kwa mapenzi yake. Mungu atubarikie siku hii ya leo na neema yake ituongoze, tupate kushukuru kwa neno lake. Tukushukuru Mwenyezi Mungu asubuhi hii ya leo tena kwa kutuamsha na kutupa nafasi hii ya kujumuika pamoja ili uweze kutunyunyizia baraka zako tunapoondoka kwenda katika hali tofauti tofauti. Mwenyezi Mungu, tunajua kwamba siku hii umetuandalia mengi, na kwa sababu Mungu wetu mara kwa mara kama wanadamu huwa tuhangaika, tunapata na uoga, Mungu wetu, kwa yale ambayo yalituzunguka mwanzoni, kwa yale ambayo yanatuzunguka, na hata kule kuingiwa na uoga kwa kuona ya kwamba pia yalivyofanyika na yanavyofanyika yataweza kufanyika. Mungu, twahitaji ile hakikisho tena asubuhi hii ya leo, jinsi ambavyo umezidi kutuandaa Mungu wetu katika safari hii. Baba, tunajua kwamba ahadi zako ni za milele. Tunakuomba ukaifuatilie neno lako na jinsi ambavyo ulisimama na wana wa Israeli pamoja na Mose na Joshua, Mungu wetu, enenda pia ukasimame nasi siku hii ukituongoza, usitupungukie wala kutuacha wala tufadhaike. Mwenyezi Mungu, simama na neno lako na wacha mtumishi wako na mtazamaji Mungu wetu akaone baraka zako siku hii. Neema yako itutoshe, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen.
Mtazamaji wangu, ni kweli kabisa Mungu hawezi akakuacha kamwe na hata kuacha. Mungu anakujua. Mungu anajua yale yote ambayo unaweza kuwa unapitia, yale ambayo unaona ni changamoto, unaona ni magumu kwako. Mungu hawezi akakuacha, bado yuko pamoja nawe. Endelea na kumwaminia ya kwamba kile ambacho unaona ukipitia, Mungu ataweza kukuonyesha suluhisho yake. Usikate tamaa, bado Mungu yuko pamoja nawe. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka, na Mungu akaweze kuwa pamoja nawe, Mungu akaweze kukutangulia. Panapo majaliwa yake Mwenyezi Mungu, tutaweza kupatana hapa hiyo kesho ili tukaweze kubarikiwa tena na neno lake Mwenyezi Mungu. Bye bye.